Arusha.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amezindua rasmi vyumba vya upasuaji kwa watoto katika Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, pamoja na kupokea msaada wa vifaa vya upasuaji vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 uliotolewa na taasisi ya Archie Wood Foundation ya Scotland. Taarifa ya Beatrice Eric inasomwa hapa studio.
Akizungumza mara baada ya uzinduzi wa vyumba hivyo, Waziri Ummy amesema hatua hiyo inaongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za afya katika hospitali hiyo, ambayo amesema katika kipindi kifupi serikali imeboresha miundombinu na vitendea kazi na kuiwezesha kuhudumia wagonjwa wa aina mbalimbali, hivyo kupunguza rufaa za kwenda kutibiwa nje ya nchi.
Tumeshapunguza kwa asilimia 45 kwa mwaka mmoja tu wa Magufuli. Kwa hiyo tunaamini ndani ya miaka 5 tutapunguza rufaa nje ya nchi, kwa sababu Muhimbili wana uwezo, madaktari wetu wana utaalamu. Changamoto kubwa ilikuwa ni vifaa, sasa hivi wanavyo.
Dr. Juliet Magandi ni mkurugenzi huduma ya upasuaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, amesema vyumba na vifaa hivyo vinaongeza idadi ya watoto wanaofanyiwa upasuaji kutoka watatu kwa siku hadi kufikia 10 kwa siku. Idadi hiyo yaweza kuongezeka na kufikia 50 kwa wiki, hatua ambayo itapunguza foleni ya upasuaji kwa watoto hao ambao awali baadhi yao walikuwa wakimaliza miezi 6 hadi mwaka wakisubiri kufikiwa.
Tunaona ni mafanikio makubwa sana, na watoto walikuwa wanakaa muda mrefu sana kusubiri upasuaji, pengine hata mwaka wakiwa kwenye ile listi ya kusubiri. Lakini kwa sasa, kwa hali hii unayoiona sasa, tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana muda wa watoto kusubiri upasuaji. Mahitaji makubwa ambayo sasa kama hospitali tunajipanga kufanya ni kuanzisha wodi mahususi kwa ajili ya wagonjwa mahututi, watoto mahututi, yani ICU za vitoto vichanga vya mwezi mmoja mpaka siku moja mpaka mwezi mmoja, pamoja na ICU ya watoto wakubwa wa mwaka basi kuanzia miezi 2 mpaka miaka 10, 12.
Said Kilumanga, Channel 10, Dar es Salaam.